ونسبا، ولأجله فاز إدريس عليه السلام بالجنة ورفعه الله واجتبى، ولطلبه قام الكليم ويوشع وانصبا، فسارا إلى أن لقيا في سفرهما نصبا. إذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. وبسببه خلق الله آدم للبشر أبا، وأمر الملائكة بالسجود له فسجدوا إلا إبليس أبى، واستخرج من ذريته قبائل وشعبا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Ndugu zangu, la kwanza kabisa napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nyingi ya zile neema ambazo ametuneemesha nazo, lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila, kama tunavyoambiwa, man lam yashkuri nnasa la yashkurillah, yule ambaye hawashukuru watu basi hata Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumshukuru. Natoa shukurani zangu za dhati kwa wote mashehe ambao wapo hapa mbele yangu na nyuma yangu, kwa ule utukufu wao, fadhila zao na ihsani yao, wakaona kuwa wanipe nafasi hii, japokuwa kwa hakika sikustahiki. Kwanza kwa umri siwafikii, lakini hata kielimu mabwana hawa siwafikii, lakini imebidi nitii amri. Kwa hiyo nashukuru kwa ule uteuzi wao wa kunipa nafasi hii, lakini pia nitoe pongezi iliyokuwa ya dhati kwa Sheikh Abbas, Sheikh wa kata, pamoja na timu yake, kwa subra, kwa jitihada na kwa yote ambayo walipambana mpaka kuhakikisha muda huu hadhara hii sasa hivi inaonekana ikiwa imepambika, imependeza, na kila mmoja akiwa hadhir, akiwa ni mwenye bashasha na furaha kwa ajili ya kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia jambo la tatu, nawaombea dua wote ambao mmehudhuria hapa na hawa mashehe wetu kwa umaalumu wao. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie nyote mliohudhuria pamoja na wao, aweze mwakani pia kutufikisha, lakini pia atupe nguvu na taufiki na afya ya kuweza kulifanya jambo ambalo litakuwa zuri zaidi kuliko hili. Yote ni kutaka sharaf, lakini pia kujipendekeza na kutaka baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nilichokuwa nimekusudia kukizungumza, ndugu yangu hapa ambaye Sheikh Muawiya aliyekuja kutusomea mashairi amenipora kile ambacho nilikuwa nataka kukizungumza. Kwa hakika kana kwamba alijua Na mimi nataka kupita humo humo kidogo. Sasa lililokuwa bora ni basi na mimi nichangie kidogo kutilia mkazo katika kile kile ambacho ametuhimiza hapa, nacho sio kitu kingine, ni kile ambacho huyu ambaye tumemkusanyikia hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Uislamu wetu ndio kitu ambacho siku zote unatuhimiza, si kingine, ni swala la ilmu. Ndugu zangu, ayat kuhusiana na ilmu ziko nyingi, lakini na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziko nyingi. Mimi kwa kutilia mkazo nimeamua kuichukua hadithi ambayo mpokezi wake ni Ibnu Asakir, na hadithi hii imetoka kwa Anas radhiyallahu anhu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza hadithi hii katika mahamasisho na mahimizo ya swala la ilmu, anasema ashaddu nnasi hasratan yauma alqiyama, mtu ambaye atakayekuwa na majuto yaliyokuwa makubwa sana siku ya Kiyama, rajulun, ni yule mtu ambaye amkanahu talabul ilmi fi dunya, ilimwezekania yeye, alipata nafasi yeye kuitafuta dunia, kuitafuta ilmu hapa duniani, falam yatlubuhu, lakini mtu huyo hakuitafuta ilmu. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba huyu atakuwa na majuto yaliyokuwa makubwa sana siku ya Kiyama. Maana yake atakuwa na hasara iliyokuwa imetimia. Kwa nini? Alipata nafasi. Allah alimruzuku umri miaka 60, miaka 30, miaka 20, hata hiyo miaka 10 au 15, tayari hiyo ni nafasi ambayo ulikuwa umeipata ya kuweza kuitafuta ilmu, lakini haukuitafuta ilmu. Akaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtaja mtu wa pili, wa rajulun, na mtu ambaye allama ilman, yeye alifundisha elimu, kuwafundisha watu wengine, fantafaa bihi man sami'a minhu dunahu, lakini akanufaika kwa ile ilmu ambayo ameitoa, akanufaika mtu mwingine kinyume na yeye mwenyewe. Hawa ndo watu wawili ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba watakuwa na majuto makubwa sana siku ya Kiyama. Ilmu hii ni ilmu ipi? Kwa sababu elimu ziko nyingi, fani za kielimu ziko nyingi, lakini zile ambazo leo wengi tuliokusanyika hapa na kwa ufahamu wetu na kwa kuwa wengi tumeweka mafanikio au ile himma na pupa kuitafuta sana dunia, wengi tunapambana kuitafuta ilmu, lakini sio hiyo ilmu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameikusudia. Hii ni ilmu gani? Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi anatuambia i'lam, soma, tafuta elimu. Tena ametumia hii fi'lu amri ya kuashiria mtu mmoja, hakusema i'lamu, someni, la, kasema i'lam, tafuta elimu, soma, kila mmoja kwa umaalumu wake. Wewe ambaye umezaliwa peke yako unaishi, lakini siku ya kufa utakufa peke yako, ndani ya mwanandani kaburini utazikwa, utakaa peke yako. Ndiyo unayeambiwa soma. Baada ya kusoma kuitafuta hiyo ilmu, hudita, utaongozwa na utafahamu anna afdala alminan, hakika bora ya neema, ilmun, ni mtu kuitafuta elimu, yuzilu shakka anka wadaran, ni ile elimu ambayo itakuondolea wewe mashaka na ule uchafu wa mambo ya nafsi na roho. Wayakshifu alhaqa, lakini pia uitafuta ilmu ambayo itakuwekea wazi haki. Utaijua hii ni halali, hii ni haramu, utajua hii ni faradh na utajua hii ni sunna. Utajua kabisa kwamba hili ninalokwenda kulifanya hapa nafata hawa nafsi, lakini Allah na mtume hawalitaki. Wayakshifu alhaqa wa yusilu alabda ila almatlubi, Lakini ilmu hii itamsaidia na kumuongoza mtu ikamfikisha katika yale mambo yanayotakiwa. Hayo mambo yanayotakiwa sote sisi hapa kwa hakika mpaka tumefika kukaa hapa muda huu, hakuna tunachokitaka. Tunataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini baada ya radhi za Allah tunataka tukaipate pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndo mambo ambayo anayataka kila mmoja aliyokuwepo hapa, na ndiyo hiyo ilmu ambaye kila mmoja atakapoisoma akaishika akafanyia kazi akawa na ikhlasi na ilmu hiyo, basi ilmu hiyo ndiyo itamfikisha huko, itamfikisha katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia itamfikisha katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ilmu gani? Ndiyo ile ilmu ambayo Sheikh Muawiya hapa alitueleza. La kwanza kabisa sote, kwa sababu swala la ilmu halina umri, linatuhusu sisi ambao tuko huku mbele, wazee wangu hapa, lakini linamuhusu hata mtoto ambaye tayari ana miaka 6 au miaka 7, tayari kashapata tamyizi. Huyu jambo hili la ilmu linamhusu sote. Hakuna kusema kwamba nina miaka 70 jambo la kielimu halinihusu, sio kweli. Hili ni jambo ambalo sote linatuhusu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni Muislamu aisome aqida yake vizuri, aqida sahihi. Lazima usome aqida, uwe na itikadi iliyokuwa sahihi, lakini pia lazima uisome Qur'ani na uhifadhi, kama ambavyo alituhimiza akatushajiisha na akatueleza hapa katika mashairi Sheikh Muawiya. Lakini sio hayo, huyu ambaye tumemkusanyikia hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana hadithi, ana maelezo, ana menendo ambayo nayo inatakiwa sisi tusome. Usiangalie una mvi, usiangalie labda una miaka 80, usiangalie wewe una nafasi kubwa serikalini, usiangalie chochote. Wewe unatakiwa kuitafuta na kuisoma ilmu hii. Ndiyo ilmu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu ambaye hakuitafuta ilmu hii atakuwa na majuto makubwa sana siku ya Kiyama. Lakini miongoni mwa matunda au natija za mtu kuitafuta ilmu, elimu ndiyo ibada ya kwanza na ilmu ndiyo ibada iliyokuwa kubwa kuliko ibada yoyote ambayo unaijua juu ya mgongo wa ardhi. Ibada ya swala haina nafasi kabla ya ilmu. Ilmu ya ibada ya hija haina nafasi kabla ya ilmu. Ibada ya saumu haina nafasi kabla ya ilmu. Ushahidi ni uko wapi? Hadithi ambayo anaieleza Abi Huraira, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma ubida Allahu bishaiin afdal min fiqhi fi din, hajapata kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo ambalo ni bora zaidi kuliko mtu kusoma ilmu katika dini yake. Hii ilmu ndiyo ibada iliyokuwa kuu kuliko swala. Kwa sababu gani? Swala ina utaratibu wake kama tunavyotambua, walillahi alhamdu. Ndio jambo tulichukue kwa mfano, kwa sababu ndani ya masaa 24 tunalifanya mara 5. Swala ina nguzo zake, swala ina masharti yake, swala ina vibatilishi vyake, lakini swala ina sunna zake na mengine mengi ambayo yamo ndani ya swala. Sasa swala wakati huna ilmu nayo, swala hii mbele ya Allah itahesabika kuwa ni swala? Ukweli haihesabiki. Ndio pale tukaambiwa ibadatul jahil mardudatun la tuqbal, ibada ya mtu yoyote ambaye mjinga, ibada ya mtu ambaye hajakaa darasani kuisomea ibada hiyo, Allah anairejesha, haipokei elimu hiyo au haipokei ibada hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa kana kwamba wewe unataka kwenda kuomba kazi leo popote, utaulizwa umesoma. Unataka leo kuwa dereva wa hili gari mwendo kasi mathalan, umesoma? Utasema ndiyo. Utaulizwa vyeti vyako viko wapi? Watu wanataka ushahidi, utaonyesha vielelezo, baadaye watakwambia twende ukafanye testi. Haya yote mwisho ndio utaambiwa sasa, haya ingia sasa wewe dereva. Iweje ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala unataka kwenda kuiingia na kuifanya wakati huna ilmu nayo yoyote? Hapa ujue utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Ibada kama hii Allah subhanahu wa ta'ala haipokei, haitaki na wala haichukui.
Na ndiyo maana katika ibada ya swala tukaambiwa, idha ahsana ar-rajulu salatahu, pindi atakapoifanya vizuri mtu swala yake, fa atamma ruku'aha, akazitimiza zile rukui zake, wa sujudaha, akazitimiza na zile sijida zake, basi qalati salatu, ile swala huwa inasema hafidhaka Allahu kama hafadhtani, akuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala kama ulivyonihifadhi mimi. Yani hapa kinachokusudiwa, ulikuwa una ilmu ya hiyo swala tokea kuanzia umesikia adhana, unajua nini ambacho naitiwa, lakini unajua kama nina hadathi kubwa jinsi gani ya kuiondosha, kama nina hadathi ndogo jinsi gani ya kuiondosha. Haya yote una ilmu nayo. Baada ya hapo unajua nikiwa nimesimama katika swala wapi swala yangu inaanzia. Sio tu kwa sababu umeona miaka 40, 50, 20 unaingia ingia msikitini, unakuta watu wanaingia wakaanza kumwaga maji bombani, wakatoka kuja kupanga swafu, basi wakawa wanasema pale maneno fulani fulani kama tasbihatu, unasikia si, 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 ukajua basi na mimi ndio nifanye hivyo tu, kwamba Allah atajua mwenyewe, atanisaidia, ataipokea. Kwa nini? Kuna wengi hawajaingia, lakini mimi leo nimeweza kuingia. Ukiwa na itikadi hiyo na imani hiyo, wallahi ibada hiyo Allah haipokei, na siku ya kiyama utakuwa kana kwamba ambaye hukufanya chochote, habaan manthura, hutopata ujira wa kile ulichokifanya. Sasa hiyo hiyo swala, wa idha asaa arrajulu salatahu, na pindi atakapoifanya vibaya mtu swala yake, falam yutimma rukuaha, akawa hakutimiza zile rukui zake, wa sujudaha, na wala hakutimiza zile sijida zake. Maana yake ulikwenda pale wewe unadonoa donoa tu kama ndege au kuku anavyodonoa mtama au mchele, unayafanya mambo kwa mkumbo, huelewi. Basi qalati salatu, ile swala inasema kumwambia yule mtu, dayyaka Allahu kama dayyatani, akunyongesha Mwenyezi Mungu, akutie dhiki Mwenyezi Mungu, akutie udhalili Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo umenidhalilisha mimi au umeninyongesha mimi. Maana yake swala uliyokwenda kuiswali pasi na ilmu nayo inakulaani, alafu unaanza kuhangaika, unasema mimi nina mikosi, biashara zangu haziendi, watu hawanipendi, majirani nagombana nao. Kumbe unaenda msikitini, hiyo swala yenyewe inafanyaje? Inakulaani. Baada ya hapo kuwa swala yenyewe imekulaani, fatulafu, huwa inakunjwa kunjwa ile swala yako, kama yulafu thawbul khala, kama inavyokunjwa kunjwa lile gua lililokuwa bovu, fayudhrabu biha wajhu, kisha linapigwa usoni mwako. Utakuwa na nuru gani? Nani ambaye atakukubali utakaposimama mbele yake? Nani ambaye atakusikiliza utakapozungumza, wakati tayari hauna ilmu ya swala na ibada moja tu tayari inakulaani mara tano kwa siku? Kwa nini? Kwa sababu jambo kubwa ndugu zangu ni uzembe wa kuto kutafuta ilmu. Kwa hiyo katika kuizungumza au kuongezea mada yangu hii, nimeona niligusie zaidi swala hili la ilmu, kwa sababu hata sisi huu mkusanyiko wetu hapa umekusanywa na ukaongozwa na jambo linaitwa elimu. Yote mnayoyaona yanayoendeshwa toka mwanzo linaanza hili jambo ni mambo ya kielimu. Hivyo ikiwa ni masala yote yanatuendesha, tunaendeshwa kielimu, basi hata sisi katika kuja kwetu kuhudhuria katika hizo hadhara za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuchukue darsa, tuone wale ambao wanasimama kuzungumza katika nafasi kama hizi, kuwa na sisi tuondoke wale vijana ambao tuna umri wa miaka 20, tuna miaka 15, una miaka 10, uwe na wewe unatamani uje uitafute ilmu. Siku moja hao wazee watakapoondoka, basi na wewe uje kuichukua nafasi hiyo kwa kulisi, kusimamia, kuja kuwaongoza wengine, kwa sababu hapa duniani hakuna yoyote atakayedumu, sote tutaondoka. Maana yake tunaishi zamu kwa zamu. Kwa hiyo na wewe uchukue darsa, uwe na himma, uwe na pupa, kama vile ambavyo unawaona wazungumzaji wengine katika mimbari mbalimbali, katika harakati mbalimbali, wanasimama wakazungumza masala ya kielimu, iwe masala ya sira, iwe masala ya akida, iwe masala ya kusoma kuhifadhi Qur'ani. Na wewe uwe una uchungu, na wewe uwe una matamanio, na wewe uwe una himma katika kuitafuta elimu.
Walillahi alhamdu. Nizungumze kwa kumalizia, yako mashairi ambayo niliyasoma katika kitabu kinaitwa Taalimul Mutaallim. Mashairi haya yanasema: walam ara fi uyubi nnasi aiban kanaqsi alqadirina ala tamami. Wallahi, hakuna kitu ambacho kilinifanya siku zote tokea nikiwa na huo umri ambao nilianza kutafuta elimu sehemu mbalimbali, isipokuwa ni kuwa nilitamani na mimi siku moja nije kuwa mfano wa hao ambao nilikuwa nawaona. Kwa hiyo katika hatua zangu za kusoma nilipokutana na shairi hili ambao linasema walam ara fi uyubi nnasi aiban, na sikuwahi kuona mimi aibu iliyokuwa kubwa sana kwa watu, kanaqsi alqadirina ala tamami, kama vile kushindwa kufikia malengo, kutimiza makusudio yako uliyoyaweka wakati wewe una uwezo wa kuyatimiza. Kama Allah bado kakuruzuku afya, kakuruzuku uhai, kakuruzuku na pesa na vyote ambavyo amekuruzuku, kwa nini unashindwa kuitafuta ilmu kwa umri na nafasi uliyokuwa nayo? Unasubiri nini? Unataka ukayapate majuto yaliyokuwa makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kwa kushindwa kuitafuta ilmu. Allah Allah, tujitahidi katika swala la kuitafuta ilmu. Lakini pia hapo katika kijiji, mtaa au mkoa unaoishi, lazima wewe kuna watu ambao umezaliwa nao. Ukitaka kutofautiana na hawa ambao umezaliwa nao, uje kupata wewe sharafu, uje kupata wewe utukufu, uje kupata wewe nafasi. Sikiliza shairi au hili kasida ambayo ameisema Al-Imam Ibn al-Wardi katika Lamiyatul Wardi, anasema fi izdiyadi al-ilmi irghamu al-ida, katika kuongeza mtu elimu, ukawa unakaa unasoma unaendelea kuitafuta elimu, jambo hili kuna kumdhalilisha adui yako, yule ambaye ana husda na wewe, yule ambaye hakutamanii wewe mazuri, siku zote usimjibu. Wewe pambana katika kuongeza ilmu vyovyote, iwe ilmu ya sekula, iwe ilmu ya dini, madam malengo yako ni kwa hiyo unayoitafuta ilmu yako kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo hilo litakusaidia kukuongoza wewe kuwadhalilisha wale maadui zako. Lakini akasema wa jamalul ilmi, na uzuri wa elimu, ubora utukufu wa elimu, islahul amal, ni mtu kuyafanya vizuri matendo yake. Ukawa unahakikisha wewe unasoma, unaitafuta ilmu ili swala yako uiswali inavyotakiwa, saumu yako uifunge inavyotakiwa. Ukiambiwa kwenda kumsherehekea au kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uwe unaelewa nini kinakusudiwa, isiyo wewe unafikiria ni pilau, nyama na vitu vingine. La, uhakikishe unakwenda na wewe kutaka, ukiondoka pale uwe umepata baraka, umepata na kheri zilizokuwa bora. Hivyo nisirefushe zaidi wakati wangu. Ikiwa kuna lolote ambalo nimekosea, basi naomba muniwie radhi, lakini katika yale ambayo nimepatia na yakawa yanaonekana ni sehemu ya kukumbushana na kulinganiana, basi kubwa ninalolitaka kwenu mashehe zetu, wazee wetu, ni dua kutoka kwenu. Allah atuthibitishe tuendelee kuitafuta ilmu, hakika mpaka iwe pumzi yetu ya mwisho, kama tulivyoambiwa ilmu minal mahdi ila lahdi, toka unapozaliwa mpaka unapokufa ukawekwa mwanandani, hapo ndo mwisho wa ilmu. Kwa hiyo na sisi vijana wenu tuendelee kuitafuta ilmu, tuthibiti katika kuitafuta ilmu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu wale mashehe zetu na awafungulie baraka zaidi, awape kheri wale waliokuwa hai na hata wale ambao waliokuwa wameshatangulia mbele za haki. Na wakufikia hapa niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.